Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nilieleza hapo kabla madhumuni ya misa yetu ya leo, saa hii na mahali hapa. Sio kawaida yetu kukutana hapa, na niseme ni mara ya kwanza, sijui itakuwa ya mwisho, lakini basi tumekusanyika kwa lengo maalum. Moja, leo tunawasindikiza ndugu zetu watawa katika siku yao ya kujitakatifuza. Kanisa katika kuwathamini watawa ilipanga siku moja katika mwaka wakae, watafakari, waelewe asili, maana na uzito na umuhimu wa maisha yao, na iwe nafasi ya kuweka tena kusudio jipya la kuendelea mbele vizuri. Wao wamepewa tarehe 2 Februari iwe siku ya kujitakatifuza. Katika maana nilosema, kaa pamoja, funga, kusali, kula pamoja na kutiana nguvu ili waweze kuendelea vizuri katika safari yao ya maisha kama watawa. Sisi mapadre siku yetu pia tumepewa ni siku ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ijumaa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kila mwaka ni siku ya kujitakatifuza mapadre. Tunatakiwa tukutane na sisi tuongee juu ya wito wetu, maana yake, umuhimu wake, uzito wake na mipango ya kufanya wito huo tuendeleze kadiri ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuongoza viongozi wa kanisa kutupangia siku hii ya leo kwa ajili ya watawa wetu. Niendelee, kanisa linathamini sana watawa. Katika mtaguso wa pili wa Vatican, moja kati ya hati kubwa ilikuwa hati juu ya kanisa, Lumen Gentium, mwanga wa mataifa. Hati hii ni mafupisho ya majadiliano juu ya kanisa. Kanisa ni nini? Sasa singetaka kwenda mbali, niseme tu katika hati hiyo imetenga sura ya 7 juu ya watawa, ya 6 kuelezea juu ya watawa. Kwa nini? Kwa sababu mtaguso huu ulielewa kwamba kanisa linatengenezwa na makundi matatu. Wakleri, maana yake wapakwa mafuta, mashemasi, mapadre na maskofu. Hawa ni watumishi katika kanisa wa kugawa masakramenti na kadhalika. Halafu kundi la watawa waliojitenga na ulimwengu kwa malengo maalum, lengo la kutakatifuza ulimwengu, lengo la kujitakatifuza wenyewe, kusali na kuombea sana dunia nzima. Halafu kundi kubwa la waamini walei ambao kutokana na kundi hilo, hawa walioitwa na Mungu, tunapata watoto ambao ndio wanakuwa, baadhi wanakuwa watawa, baadhi wanakuwa makleri, na kanisa linakuwa limekamilika. Siku ya leo tunatoka na kundi lile tu la watawa ili tupate mtiririko mzuri. Licha ya kusema hivi katika hati hii kubwa juu ya kanisa, kuna hati nyingine juu ya maisha ya wakfu ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Inaitwa kwa Kilatini Perfectae Caritatis, upendo kamili, perfect love. Hii hati inaeleza mambo mengi kuhusu watawa. Inasema nini? Kifupi, inatoa malengo, inatoa kufupisha juu ya nia ya uwepo kwa watawa, na inatoa marekebisho yote yale yanayotakiwa ili maisha ya watawa na watawa wenyewe waweze kufanya utume wao vema. Inahimiza nini? Watawa wanatakiwa kushika Injili kama kanuni kuu. Tunaposema Injili hatumaanishi tu vitabu vile vile vya Mathayo, Marko, Luka na Yohane, bali Injili katika maana pana ya neno la Mungu, habari njema. Kwa hiyo kushikilia Biblia kikamilifu na kuona kwamba hii ndiyo kanuni yao kuu, maisha yao yatapata mwelekeo, yatapata maana tu ikiwa watashikilia haya mashauri ya kiinjili ambayo tunayapata katika Biblia nzima. Nisingependa kwenda kindani sana, nitataja taja tu yale muhimu ambayo hati hii juu ya watawa inasema. La pili, inahimiza watawa kujikatalia malimwengu. Takumbuka Yesu alisema, nawaombea ninyi, amaanisha mitume wake na wale wafuasi wake ambao mko katika dunia hii, lakini ninyi sio dunia hii. Kwa hiyo hata watawa wapo katika dunia hii, wanafanya utume wao katika dunia hii, lakini wao maisha yao ni tofauti. Wanatakiwa kujikatalia yale ya kimalimwengu kabisa, na daima kurudia tena kule iangalia Injili na matakwa yake, na hii iwe daima ndiyo kanuni yao kuu. Wajiweke na tatu, kujiweka wakfu kwa Mungu kwa kushika maagano ya ubatizo. Wote tumebatizwa, tumemkataa shetani na mambo yake yote. Kama sisi wenyewe, wazazi na wasimamizi wetu walifanya hivyo kwa niaba yetu. Kwa hiyo watawa kwa hiari yao waendelee kushikilia haya maagano ya ubatizo, na kwa kufanya hivyo watatekeleza utume wao bora. Hati hii inawahimiza watawa kulitumikia kanisa kiaminifu. Utume wao utakuwa ndani ya kanisa, kwa ajili ya kanisa na kwa niaba ya kanisa. Wao ndio wawakilishi zakasema wa kanisa katika sehemu mbalimbali watakazopewa utume wao. Nao daima wahakikishe kwamba wajue kwamba wanalitumikia kanisa na wafanye kanisa hilo lijulikane, lipendwe na wengi waweze kulifuata. Watawa wanahimizwa kumfuata Kristo kwa bidii zao zote. Kumfuata Kristo kwa bidii zao zote. Wamwangalie yeye na waweke maisha yao juu yake. Si rahisi. Hata mitume wale ambao walikaa naye wakionana kila pamoja, wakitembea pamoja, walihangaika kumjua Kristo. Tumesikia katika Injili ya leo, baada ya kusafiri na Yesu wamepata dhoruba kubwa, lakini Yesu mwenyewe alikuwa ametulia, amelala kana kwamba hajui chochote kinachoendelea. Wanamwamsha, ananyamazisha, anatuliza upepo, baadaye anawauliza, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kwa nini mnaogopa? Hamna imani bado? Na wale mitume wakaingiwa na hofu kuu. Hofu ya namna gani? Wakaulizana, ni nani huyo basi hata upepo na bahari humtii? Kwa nini mitume walishangaa? Kwa sababu sio tukio la kawaida, na hilo liliwafanya wao waendelee kumwelewa vizuri zaidi Kristo na kujifunza zaidi juu ya Kristo. Vivyo hivyo watawa kujikabidhisha mikononi mwa Kristo, Kristo awe dira yao. Mashirika mengi wanavaa misalaba, wanatembea na Kristo. Basi daima msalaba uwatambulishe na uwakumbushe kwamba Kristo ndiyo dira yao. Hawatamjua vizuri, waendelee kumjifunza daima na tena. Mambo mengine anayofanya hawatayaelewa, Lakini waamini, ndicho Kristo anachotaka. Mbona bado mko waoga? Hamjaamini tu. Kusafiri na Kristo haisemi kwamba hawatapata au hamtapata dhoruba katika maisha. Dhoruba ipo, ni sehemu ya maisha, lakini unaposafiri na Kristo una hakika kwamba dhoruba haitakushinda, kwa sababu unayo ngome, unayo nguvu, unayo Kristo ambaye ni Bwana wa hayo yote. Matumaini yetu yote yawe kwa Bwana, naye daima atatuokoa. Wajifunze kumjua Kristo ambaye kama katika somo la kwanza anayeingia na kumkemea Daudi kupitia nabii wake Nathan. Ninaamini kwamba tunaelewa somo hili tulilosikia. Lilianza jana kwamba Daudi ameamua kumchukua mke wa Uria Mhiti kama mke wake, na baadaye akahakikisha kwamba huyo anauawa kusudi amchukue yeye kama kuhalalisha tendo lake. Neno hili lilikuwa baya machoni mwa Mungu, naye anamtuma nabii Nathan kwenda kumkemea na kumwambia kwamba uovu wako, Mungu akufurahia uovu wako. Na anapoambiwa ukweli, sifa kuu ya Daudi ni kupiga magoti na kukiri, nimefanya makosa mbele ya Mungu. Na Mungu anayaona majuto ya kweli, anamwambia hutakufa, bali mtoto atakayezaliwa, kwa sababu ni sababu ya maadui wa Mungu kulimdharau Mungu, huyo ndiye atakayekufa. Watawa kama Daudi, kama tumepotoka katika lolote kile, wa kumtazama, wa kumkimbilia, wa kumpigia magoti daima ni Yesu, na kumwambia Bwana, tumekosa, tusamehe. Lakini sisi wenyewe tupeleke ujumbe kama Nathan popote pale tulipo katika utume wetu, tutangaze nia za Mungu, tupeleke ujumbe wa Mungu huo kwa wale na kwa kuwarekebisha wenzetu ambao wamekosa, na watakapotusikia sisi na kukiri, Mungu atawapa msamaha. Wasipotusikia sisi, basi Mungu mwenyewe atajua namna nyingine ya kuwaokoa. Sisi ni kumfuata Kristo kwa bidii zetu zote. Ya mwisho, watawa wafanye bidii kuunganisha sala zao na utume wao. Utume wao popote watakapopangiwa utafanikiwa na kuzaa matunda tu ikiwa wataunganisha katika sala. Sala ni maongezi yetu na Mungu, na katika sala tunapata faraja, tunapata nguvu, tunamuelewa Mungu zaidi, Mungu na nia zake. Ndio maana Mtakatifu Francisco anatufundisha daima kuunganisha maisha yake na sala. Bwana, wataka nifanye nini? Nataka katika utu leo, nataka nifanye nini? Sasa wataka nifanye nini? Na ni katika sala kama hiyo Mungu anapotupa ufunuo, anapotuelekeza, anapotusaidia tutekeleze kile ambacho anataka tufanye. Na kwa kawaida tunaposali hivi, mafanikio yetu yanakuwa ni dhahiri. Ndugu zangu, tufupishe yote haya kwa maneno haya. Katika kutekeleza wajibu huo, watawa wanahitaji na wanatakiwa kuzingatia sana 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 neno la Mungu na liturujia. Liturujia ni utekelezaji wa kazi wa kikuhani wa Yesu Kristo. Katika liturujia sisi tunamtukuza Mungu kwa njia ya ishara, na liturujia ni chemchemi ya maisha ya kiroho ya watu wote ambao wanafuata. Daima tunaposhiriki liturujia vizuri kwa moyo, basi tujue kwamba tutafanikiwa. Kanisa kwa kuthamini hayo yote inaendelea kuwatuma watawa sehemu mbalimbali. Tukianzia nyuma katika historia ya Tanzania, sisi tunajua kwamba uinjilishaji ulianza mwaka 1868 wakati wa misionari wa Roho Mtakatifu walipokuja Tanzania bara wakipitia Bagamoyo. Halafu miaka 10 iliyofuata Watawa wa shirika la White Fathers, mapadre wa Afrika wanajiita au White Fathers. Baadaye wakaja Benediktini. Baadaye kwenye mwaka 1921 sasa wakaja wa Fransiskani wa Kapuchini. Ndio hawa sasa waliochukua nafasi ya Wabenediktini katika maeneo ya Dar es Salaam, Mahenge ya zamani au Mahenge na Ifakara sasa hivi, na sehemu fulani fulani za Lindi. Mwaka 1922 wakaja wa Konsolata na mashirika mengi mengi mengi. Kwa nini wao wote walitumwa? Walitumwa kufanya nini? Kuinjilisha, kupeleka habari njema. Ni mtume nani? Nani ni nani atakayekwenda kwa niaba yenu? Wapo waliojitolea, hata ukijua kwamba mazingira ya Afrika ya wakati ule yalikuwa magumu, lakini mimi hapa, walijitokeza walisema mimi hapa nitume mimi, na wakaacha familia zao, wakaacha ndugu jamaa, wakaacha kwao, wakaja hapa Tanzania. Wapo walioshindwa kurudi tena nyumbani kwa sababu walikufa, iwe kwa sababu ya vita au maradhi au basi uchovu na mazingira magumu waliokutana nayo. Lakini kwa ujumla kazi yao imefanikiwa na inaendelea. Inaonekana katika nini? Inaonekana katika kuinjilisha, wamebatiza, wamejenga makanisa, wamejenga shule, wamejenga hospitali, wamefanya vitu vingi kuleta, tuseme tu kwa neno moja, kuleta ustaarabu kwetu sisi. Lengo ni nini? Lengo ni kumkomboa mwanadamu mzima, mwili na roho, kimwili na kiroho. Ndio maana walifanya hayo yote na wameendelea kufanya kwa bidii. Ndio maana tunaona watawa karibu sehemu zote, katika hospitali zetu, katika shule na sehemu zingine, wakiendelea kutoa huduma za kijamii. Tukiendelea mbele, tunakuja tutaje moja kati ya mashirika mengi yaliyokuja Tanzania, shirika la Heralds of Good News. Kama sikosei, Baba Askofu Ndorobo atanisaidia, ilikuwa mwaka 2007 ambapo alikuja kwa mara ya kwanza. Tunamshukuru sana baba na tunamshukuru sana mwanzishi wa shirika hilo katika nafsi ya marehemu Padre Joseph Kamlet. Hawa walionana na walikubaliana, na huyo mwanzishi wa shirika hilo alianza kuwatuma watawa katika jimbo letu la Mahenge ya zamani. Hawa walianza polepole kutoa utume huku na huku. Utume unaendelea, na baadaye kukazaliwa shirika jingine la wamisionari wa huruma, Missionaries of Compassion. Nao pia bado wanafanya kazi katika majimbo haya yote mawili. Wamefanya mengi, lakini nitaje tu machache ambaye ndiyo sababu ya pili ya furaha yetu leo hii. Mwaka 2013 mwanzishi huyo Padre Joseph Kamlet akaniambia, wakati wa jimbo la Ifakara limeshazaliwa, ya askofu, najiona mimi mzee sasa, nataka nifanye kitu cha mwisho kwa ajili ya jimbo la Ifakara. Ninataka kujenga hospitali. Wakati huo alikuwa amemaliza kujenga au alishaanza kujenga kanisa pale Milola, jimbo la Mahenge, na nyumba ya padre. Akasema sasa nataka kufanya kitu cha mwisho jimbo la Ifakara kabla sijafa. Na alichagua mwenyewe, ninataka kujenga hospitali. Nikamwambia vizuri, wapi? Akasema nimechagua Msolwa Ujamaa kujenga hospitali hiyo. Nikamwambia sawa, lakini mimi ninaomba kwa sababu jimbo hili la Ifakara tayari tunayo hospitali kubwa ya Mtakatifu Francisco iko Ifakara, ni kilomita 60 tu kutoka Msolwa, na upande mwingine kuna hospitali ya Kizito Mikumi karibu kilomita 60 65 kutoka hapo. Kwa nini tujenge tena hospitali ya mtindo huo? Mimi naomba hospitali itakayojenga napenda, lakini naomba iwe na speciality fulani, iwe na kitu fulani special. Yeye akaelewa kwamba ninaomba Ajenge hospitali ya kansa. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kwao tayari wana hospitali kubwa ya kansa. Akaniambia, hapana askofu, sitajenga hiyo kwa sababu ni gharama kujenga na kufanya hospitali ya kansa iende. Nikamwambia basi afadhali tukose kidogo, tupate kidogo kuliko kukosa kabisa. So basi jenga hospitali. Matokeo yake ilikuwa imejengwa hospitali ya Msamaria Mwema pale Msolwa Ujamaa. Mwaka 2015 tulipoenda kuifungua hospitali hiyo, kwa mimi na Baba Askofu Ndorobo tena, mmoja kati ya mapadre wetu Baba John Bariosi alionekana yuko dhaifu sana. Tulijua shida yake. Alikwisha gunduliwa kwamba ana matatizo ya saratani na alishaanza tiba kule Aga Khan. Baba akaniambia afadhali tumpeleke India kwenye matibabu zaidi kama wengine wanavyokwenda huko. Niliogopa, lakini nikajikaza, sawa baba, kwa sababu hapa sasa ni afya tunajali kwanza. Basi tukaomba wenzetu wa Missionary of Compassion wakatupokea, wakamchukua, wakamtibu katika hospitali yao ambayo pia inaitwa Good Samaritan Cancer Hospital kule Enugu. Alirudi baada ya kama juma mawili akiwa amepata nguvu, akiwa na matumaini mapya, akiwa na furaha. Tukamshukuru Mungu sana. Baadaye akaendelea kupata hiyo tiba hapa na pole pole tena hali ikashuka. Akaniomba tena tumpeleke tena India kwa tiba. Akaenda amekaa kama siku 10, akarudi na afya sana, lakini baada ya juma moja tu akafariki. Neno hili lilimgusa sana yule baba mwanzishi wa shirika, Baba Joseph Kamlet. Akaniambia, Askofu, Baba John amefariki kwa sababu tulichelewa au tumechelewa kuanza kumpa matibabu. Na hii ni bahati mbaya kwamba huduma hizi za kansa katika nchi yenu ya Tanzania bado sio za kutosheleza. Kuna hospitali moja tu pale Ocean Road. Sasa nimeamua nitajenga hospitali Ifakara, hospitali ya kansa. Naomba unipe eneo. Basi nikampa eneo hili ekari 20, na matokeo yake ndiyo majengo haya ambayo tutayabariki leo na baadaye tutazunguka kuyaona. Unaona, ni upendo, na ni upendo wa ajabu na wa nguvu sana. Hatujui sisi, sio ndugu zake wa damu, lakini kwa sababu ya imani sisi ni ndugu zake katika Kristo. Ameamua kufanya yote aliyofanya. Ninyi mtasema baada ya kuzunguka na kuona yote ni uwekezaji mkubwa kiasi gani? Sio mdogo, ni mkubwa sana. Lakini kwa faida ya nani? Sio wao, wao watarudi kwao, lakini ni kwa sababu ya wewe na mimi, au wewe na mimi ndio tutakaofaidi uwekezaji huo mkubwa. Sababu ya kumshukuru Mungu, na tunaona nafasi ya watawa katika utume wao, katika imani yao ambaye inajionyesha kwa matendo kama haya. Hivyo ni sehemu ya pili leo ya misa yetu ni kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa upendo huo wa kutupatia watawa ambao wamefanya mambo mengi sana katika, si tuongelee majimbo yetu au jimbo letu, mengi sana. Hata sisi wenyewe tumefaidi sana huduma zao na utume wao. Tuseme Mungu asante kwa huyo Baba Kamlet kuamua kupanua wigo wa huduma na kutujengea hospitali hii ambayo leo hii tutaibariki. Tunashukuru sana huyu baba, angaliweza kujenga hospitali hii sehemu nyingine nyumbani kwao huko huko, Sababu wao wametawanyika kule India. Angaliweza kujenga sehemu nyingine katika Tanzania, lakini ameamua kujenga Ifakara. Ni baraka yetu, ni shukurani yetu. Kwa hiyo hatuna kingine cha kusema ila Mungu asante, kwa sababu ni sisi tutakaofaidika na kunufaika na kitu hicho. Tunaishukuru sana sana serikali yetu kupitia wizara yake ya Afya na Maendeleo ya Jamii. Naona imekubali kuisajili hospitali hiyo. Mengi nafanya, tusingeweza kujenga bila kibali toka kwao na misaada yote yote. Tunafupisha tu kwa kusema tunaishukuru sana serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kukubali uwepo hospitali hiyo, kwa kutoa leseni iendeshe shughuli zake za kutibu watu wetu. Tunazidi kuomba kwa serikali yetu, kwa vile kansa ni ugonjwa unaosambaa na unaoenea, si tena kwamba watu wa mjini tu au watu wa rika fulani tu au wa mtindo fulani tu wa maisha. Sasa hivi imeenea karibu kwa kila umri, kila rika, kila. Tunaomba kama vile inavyotia mkono Ocean Road na kutoa subsidy. Nini subsidy? Kiswahili? Ruzuku. Kama inavyotoa ruzuku kwa hospitali yetu ya kansa ya Ocean Road, tunaomba ifikirie pia kutoa hapa, kwa sababu ni Watanzania wale wale wanaotibiwa ambao watapata matibabu hapa. Kwa hiyo tuzidi kuiombea serikali na tunazidi kuomba itoe kwetu sisi ruzuku hiyo. Kwenu ndugu zangu wa Ifakara, bila shaka tumepokea kwa furaha sana tangazo kwamba hospitali yetu ya kansa inafunguliwa. Tunaandika historia katika kipindi chetu cha maisha yetu. Sisi wa Ifakara tunaendelea kushuhudia mwanzo. Tumeshuhudia mwanzo wa jimbo, tumeshuhudia leo mwanzo wa hospitali ya kansa, tumeshuhudia mwanzo wa seminari ndogo. Kuna mianzo mingi ambayo tumeshuhudia. Ni kwa bahati mbaya, tumshukuru Mungu kwa haya yote ambayo yanatokea. Tuipokee hospitali yetu hii, ni yetu, sio misionari hao, ni yetu sisi. Wao wamekuja tu kusudi sisi tuweze kupata baraka inayotokana na hospitali hiyo. Tuithamini, tuje kama tumepata matatizo haya tutibiwe hapa. Mpaka sasa hivi imebidi kwenda Dar es Salaam ukapimwe Muhimbili, kama utagundulika una shida ya saratani ndipo unapoenda kutibiwa katika hospitali ya saratani pale Ocean Road. Lakini hapa unakuja unafanya uchunguzi bure na tiba unapata hapa hapa. Kwa hiyo kama kuna ndugu zetu wamepata matatizo haya na wameshagundulika, bado kuna uwezekano wa kupata tiba hiyo, si chemotherapy na nini, hapa hapa. Kwa hiyo njoni tutumie. Kuna changamoto, lazima tukiri. Mwanzo ni mgumu. Tusije tukadhani kwamba kwa sababu iko hapa maanake ukiwa mtu wa Ifakara ni bure. Hapana. Angalia tu gharama zilizotolewa kuijenga na gharama zilizotolewa kuweka mitambo utakayoiona, utakayoonyeshwa, na gharama ya inayopatikana kutokana na wahudumu wale mbalimbali. Lazima tuchangie kitu fulani. Mimi sijui, wameniambia kuna mahali kuna bango litaandikwa ya gharama za matibabu mbalimbali yatakayotolewa hapo. Pengine tutaona ni gharama, tusilalamike tu jamani, wala tuone hata upande wa pili nia njema, tuone hata yale tunayopata hapa. Ni gharama zaidi kutoka hapa kwenda mpaka Dar es Salaam, au kalale kwa ndugu, au kapange sijui wapi.
Nauli kwenda na kurudi na kadhalika na kadhalika. Daima tuwe watu wa shukurani na kumwomba Mungu atusaidie tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tusianze basi kulaumu na hapana, tuipokee, tuitunze, ibaki katika usafi wake, ibaki mazingira yake yote yakae vizuri, na yenyewe iendelee kutulinda na kututunza sisi. Kristo tumaini letu.